Husband.
Hadija, hofu ya nini? Una uso wa mashaka, una wasiwasi, wakati mimi na wewe tulikubaliana kwenye kila hali, mvua jua tu wowote. Una hofu ya nini sasa? Uliridhia kiumbe chetu, mtoto wetu atakayepatikana apitie huku kwanza, ndipo mimi na wewe tupate utajiri. Sasa nini unakuwa na wasiwasi? Sio uliridhia wewe?
Lakini mume wangu, unajua sina amani, sina furaha. Nahisi kama ni ndoto kwa ninayopitia.
This is not a dream. It is a real.
Mungu wangu jamani.
Unatakiwa ukubaliane na kila kitu.
Lakini sio kama hivi.
Ulikubali mwenyewe. You need to do everything. You understand?
Lakini naogopa.
Usiku wa kwanza, mwangaza wa mwezi hewani, ukanishika mkono na
Na najua unaweza. Hadija, do it.
Sawa, nafanya hivyo.
kunifariji rohoni. Ulinichekesha, lakini macho yako yalisema zaidi.
Tulia.
Mekoni mwako mikoba ya siri, vitabu vya kale uliponibusu, mikondo ya hewa ikacheza sakafuni, sahani mezani zikaanza kugeuka pole pole. Mume wangu mchawi na bado moyo wangu unamgeukia. Kati ya laana na mapenzi nimekuchagua, utaniua. Mume wangu mchawi, kilimbanyo inanyamaza. Kati ya giza na mwanga, jina lako ndiyo dua, ndiyo hatia.
Musti, inanipa mashaka. Inanipa mashaka makubwa. Hivi kweli mimi nitaweza? Nakosa usingizi. Sina amani.
Hadija, muda uliobaki ni mchache sana. Umeshastahimili sana. Umebaki muda mdogo mno. Malizia.
Ni kweli, lakini nitawaaminishaje ndugu zako kama wewe bado upo duniani?
Hiyo swali dogo sana. Sawa. Kikubwa vumilia, tumalize hii adhabu, sawa?
Sina amani kwa ajili yako.
Hadija, nimekwambia fanya hivyo. Nimekwambia fanya hivyo, sawa?
Sawa Musti, lakini
Nilikupenda sana mimi, macho yangu hayakuona baya. Ulikuwa kama ndoto tamu, kumbe ulikuwa ndoto mbaya.
Vipi?
Safi.
Kwema? Uko na nani chumbani?
Niko peke yangu.
Kweli? Mbona kama nimesikia mazungumzo yanaendelea?
Kwani kaka mimi nakaa na nani? Kwa mwenyewe ndani, haya mazungumzo yanayosikia.
Okay, Basi hamna shida, mimi nikajua labda kuna mtu, maana nilisikia kama kuna mapokezi.
Kimetokea? Mbona
Hamna tu, kuwa na amani, niko tu mwenyewe.
mume wangu mchawi,
Basi nenda.
Ah, sawa.
Mume wangu mchawi, umeniroga mimi, umenifunga mimi, mume wangu mchawi. Yeah. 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 Kila siku machozi tu, una huruma kwangu, nimekuwa kama zombie.
Vipi sister?
Ah,
Naona leo umevaa umependeza.
asante.
Umenifanyia kama surprise kwa sababu sijaamini kukukuta ukiwa hivyo. Vipi, unaweza kuniambia umevaa hivyo unataka kutoka kwenda wapi?
Hamna kaka. Mimi nimevaa tu. Nimemiss tu kuone, yaani nimemiss tu muonekano wangu wa mwanzo. Kwa hiyo nimevaa tu nipendeze. Kwa hiyo
Wow. Vizuri, nimefurahi kusikia hivyo. Kwa sababu sipendi kukuona ukiwa na huzuni. Ukiwa unawaza kila siku tu kwa ajili ya mambo yaliyopita. Sipendi uwe na mawazo. Na wewe bado ni binti mdogo sana. Una muonekano, bado ni mzuri. Hata ukitoka barabarani ni rahisi sana kupata mwanaume mwingine. Kwa hiyo nakutia moyo kwamba usiwe na mawazo, naomba usahau yaliyopita. Kashaenda katangulia mbele za haki. Mungu kamchagua kamchukua mapema, japo sisi tulimpenda, yeye kampenda zaidi. Na sisi tutafuata kurudi mavumbini. Mimi nikupe wazo. Unaonaje uende kwa mama?
Kaka Shedi, mimi siwezi kwenda kwa mama.
Kwa nini?
Napitia magumu sana. Kwa hiyo natamani nikae peke yangu ili nisolve mambo yangu. Sipendi kukaa na mtu na sipendi kukaa na mama. Kwa hiyo mimi kwa mama siwezi kwenda.
Sister, unajua mimi ni mwanaume. Najitahidi kadri ya uwezo wangu niweze kukufariji. Lakini sidhani kama nitaweza kukufariji kama ukienda kwa mama. Ni vitu viwili tofauti. Alafu mama ni mwanamke mwenzako, unaweza mkaongea chemistry moja na mkaelewana. Mimi mara moja moja tu unatoka unaenda kurefresh mind. Usiwe kwenye mawazo ya namna hiyo sister.
Kaka Shedi, mimi siwezi kwenda kwa mama. Naomba unielewe. Siwezi kwenda kwa mama. Napitia magumu, nataka nikae peke yangu. Umenielewa? Nimeshakwambia siwezi kwenda kwa mama.
Oh, hey, hey. Ah, ah. Alikuja usiku wa mvua yanyesha,
Mke wangu Hadija,
taa zimezimika na moyo wanena,
mbona unafanya vitu kama hauelewi tupo katika wakati upi? Eh? Au una nia ya kuniacha mimi peke yangu?
yako yasikika, usiogope, mimi ni wako, hakika mume
Unataka uniache? Sema. Eh? Nguo zako Hauzijui? Eh? Nini kile? Unafanya nini? Eh? Mimi bado mume wako Hadija. Na bado nakupenda. Tushirikiane tumalize hii adhabu. Sawa? Nguo zako za kuvaa hizi hapa na muda umefikia wa kwenda kupumzika. Tafadhali.
Lakini
Shika. Vaa hii nguo tuondoke. Shika.
Ama nikimbie, mume wangu mchawi. Jirani wanasema
Hey wallah.
huyu si wa kawaida,
Wewe mke wangu mimi. Kwani hujanimisi wewe?
lakini kwenye chumba
Eh?
nimekumisi mume wangu.
unanifuta machozi. Mikono yako moto, roho yako baridi,
Sister. Dada, tuondoke. Sasa hivi nini tena? Ina maana dadangu kwamba maneno yote niliyoongea pale, yani kwamba ni mimi ni mwanaume siwezi nikakufariji kwamba eti sijui nifanye nini. Ndio maana nakwambia tutoke angalau kidogo katulize ubongo, lakini umerudi tena kwenye nani? Sister, naumia kwa kuona kwenye magwanda kila siku sister. Ni shida gani? Hata kama mawazo ya hivyo dadangu. Mimi kujitoa kukwambia kwamba twende angalau hata kwa mama, nina maana yangu. Nakuja hapa najua kwamba dadangu umejiandaa ili tuweze kutoka. Lakini kinachosikitisha zaidi ni kwamba nakukuta tena umerudi kwenye yale yale mavazi. Mimi najisikia vibaya, naumia moyoni sister. Kwani kuna shida gani? Yaani umepata na jini gani sister? Shida nini? Ina maana tuseme kwamba yani wewe ndio hautaki kubadilika, wewe kila siku ni hivyo hivyo unavaa manguo. Kuna muda fulani sisi unanifanya naumia moyoni, yani unanifanya nakuwa na stress hata na mimi pia. Sipendi kukuona ukiwa hivi. Wewe ni dada yangu. Kwani umepata jini gani sister? Yani una shida gani basi ungeenda hata kwa mama basi.
Kashede, wewe hujui tu. Naomba niache.
na kati ya haya mimi nashindwa kuchagua. Mume wangu mchawi, moyo wangu umelogwa,
Unajua nini mwanangu? Unajua sister yangu simuelewi hata kidogo yani mwanangu. Kama yani tangia mpoteze huyo mume wake huyo. Yani amekuwa haeleweki, anapita anavaa malemba. Yaani ikisema malemba anavaa nguo nyeusi anakuwa kama wale waganga wakimbiza matunguli barabarani. Sijui nifanyeje brother.
Unajua nini? Wewe hujaelewa kitu kimoja. Sister yako anateseka. Sister yako tangia mwanaume wake afariki hajawahi kupitia kitu chochote cha furaha, na ndio maana anateseka. Yaani nikimaanisha hivi, yule bado inaonekana alimpenda sana mume wake. Yaani hicho cha kwanza, alimpenda mume wake na hata kuja kumpenda mwanaume mwingine zaidi ya mume wake. Hicho cha kwanza natakiwa ujue. Kwa hiyo hapo tunaenda na, yani huyo kinachomtesa ni zile kumbukumbu na saikolojia yake imeshabaki kwa huyo mume wake. Ushaona? Na kingine kama hujui sasa, kama siku zitaendelea kwenda hivi, unaweza kumkosa.
Vipi? Una maana gani?
Kwa sababu anaweza akafanya vitu vingine tofauti zaidi, utashangaa analala na picha.
Mara kila unapomwona anatembea na picha.
Unaposema mtamkosa nikajua atakufa. Mshtua, nampenda dadangu bana, usifanye hivyo.
Ila mimi nataka nikushauri jambo.
Yes.
Unajua cha kufanya ili muweke sister yako sawa. Kwa sababu mimi nahisi kinachomsumbua sio kitu kingine.
Kwa unanishauri mimi nifanye nini brother?
Yaani cha kufanya kitu kimoja. Nikae nikwambie. Si unamuona sister yako? Si unamuona?
Yes.
Umesema anavaa nani nyeusi, nguo nyeusi.
Hey, kama wale wakimza tunguli.
Yaani kwamba hataki kupoteza ile hali ya kwamba kumsahau mume wake kiurahisi. Ushaona? Na inaonekana kwa nilivyochunguza tu inaonekana sister yako tangia ampoteze mume wake hajawahi kufanya mapenzi tena. Hiyo
Ukiwa na maana gani labda?
yaani sister yako ana upwiru. Yaani hajapata mwanaume wa kumkamia muda.
Wa mwanangu, kumbuka ile ni sister yangu brother, punguza maneno, ukali wa maneno.
Basi. Basi. Nishakwambia, nishamaliza.
Yaani sasa fresh. Ana upwiru yani vipi yani?
Ukumbuke darasani mwalimu alifundisha masuala ya saikolojia. Anatakiwa apate mtu sister yako wa kumkamia vizuri. Unajua ile? Anamtoa yule jamaa kichwani. Huyu mume wake siku mbili tu anabadilisha nguo.
Nasema nini? Acha ukiongea kama kina maana kidogo kwa sababu si tumesoma mwanangu.
Sasa saikolojia hujasoma.
Na sio kwamba saikolojia tu. Kwa mtoto wa kike yoyote yule akikosa kile kitu kwa muda mrefu, nimeanza kukuelewa. Sasa tunafanyaje sasa?
Hapo utajua mwenyewe.
Sasa sikia. Lakini nakwambia hiki kitu mwanangu, sio kwamba nimemaanisha ndio ufanye mambo, kwa maana nakujua mwanangu.
Mimi wewe niambie, hamna shida.
Sikia. Yuko chumbani kwake pale, unaweza ukaingia hata mara moja, mimi mradi tu abadilike tu, ana kishabadilika. Wa kila kitu fresh, lakini sio kwamba uendelee. Yaani nimekukabidhi hivi kwa sababu ya msaada, nataka dadangu abadilike, atoke kwenye kuvaa ile malemba, sijui manini manini. Yaani arudi kama mwanzo.
Adhabu sio kuelewa. Nikamshauri au nikafanya nini huko ndani?
Nenda akapite naye. Kwani uelewi?
Nikamkamia. Mama ajua balaa.
Mwanangu sikia. Sijasema kwamba umaanishe.
Poa.
Chumba chake nikuonyeshe. Umeona kichumba cha kwanza hiki? Cha pili tu pale pale.
Kwa nikamkamia.
Fresh.
Baridi hamna shida. Sema hakikisha unaongeza hizi nyingine hizi.
Ila usifanye kweli. Mimi nipo chumbani.
Poa.
Nipo chumbani.
Sasa wewe.
Poa.
Bali ne. Ne. Mwenye mshale una hata akili.
Bado ninarudi kwako.
Oh, wow.
Kila unalonena naliamini kwa haraka.
Ah. Vipi? Ai, bwana. Ni mjanja. Basi si yako. Wewe una ujuzi. Akakoa. Oya. Sikia.